Na kwa sasa nitakuwa na mwanahabari wetu Ruth Samuel anakuja moja kwa moja kutoka Nakuru, tueleze mengi tu kuhusiana na ule mchujo ambao unaendelea eneo hilo. Ruth, sitaandika kwa mate ilhali wino unao, kazi kwako.
Naam, Frida, naungana nawe katika kaunti ya Baringo, eneo la Mogotio, ambapo shughuli za marudio ya mchujo wa mwaniaji eneo bunge ndani ya chama ya UDA inaendelea katika eneo hili, na hapa niliko ni katika shule ya msingi ya Mogotio ambapo wapigaji kura tayari wamewasili kupiga kura kuchagua yule atakaye wawakilisha chini ya chama ya UDA. Hapo awali ni kufahamishe kwamba shughuli hii iliweza kuanza kama imechelewa kutokana na kusambazwa kwa bidhaa ama materials za voting katika maeneo tofauti, na katika eneo hili hapa shughuli hii iliweza kuanza saa 4 na inatarajiwa katika wadi tatu ambazo ni hapa Mogotio, kuna wadi ya Kisanana na pia kuna wadi ya Emining. Bidhaa hizo zinatarajiwa kufika kama imechelewa kutokana na shughuli ya kuanza kupiga kura inatarajiwa kuanza kama imechelewa kutokana na kukawia kwa kutolewa na kusambazwa kwa bidhaa hizo za kupiga kura. Kwa hivyo tuko hapa na shughuli hii inarudiwa kwa sababu mwaniaji mmoja ambaye ni Ruben Kiborek alipinga ushindi wa ambapo Daktari Daniel Tuitoek alitangazwa kuwa mshindi wa kiti cha ubunge ndani ya tikiti ya UDA baada ya uchaguzi uliofanyika tarehe 14, na hapo kulikuwa na utetezi zilizotokea na kusababisha shughuli hiyo kurudiwa na kutufikisha hapa. Kwa hivyo tunatarajia tutafuata jinsi ambavyo shughuli hii itaendelea na yule ambaye ataweza kuchaguliwa baada ya marudio haya kufanyika. Kumbuka kwamba kiti hiki kimevutia wawaniaji saba, kando na mbunge wa sasa Daniel Tuitoek, kuna Ruben Kiborek, kuna Hilary Songoya ambaye alikuwa ameajiriwa katika kaunti ya Baringo, kuna Joel Koima ambaye alikuwa waziri wa Baringo wa maji na shamba, vile vile kuna William Arusei ambaye ni wakili, na pia kuna Tom Kiptanui na Morgan Kiprono. Kando na hawa, kati ya hawa wasaba wale ambao tunawakodolea macho ni Ruben Kiborek na Daniel Tuitoek, kwa maana wao wawili waliweza kushindana tu na kura zaidi 250 kuelekea 300. Kwa hivyo tutazidi kufuata jinsi shughuli hii itaendelea. Kumbuka katika wadi hii kuna wapigaji kura zaidi ya 32,000 waliosajiliwa kulingana na register ya IEBC ambayo inatumika katika eneo hili. Vile vile kuna vituo 155 za kupiga kura katika wadi tatu katika eneo bunge hili la Mogotio. Kwa hivyo tutazidi kukita kambi katika eneo hili na tutakujuza jinsi shughuli hii itaweza kutendeka. Hapo awali tumezunguka katika maeneo tofauti tukaweza kuona kwamba maafisa wa usalama wanashika doria na wengi haswa katika tallying center ambapo kura zote zitaweza kuhesabiwa pale. Maafisa wengi wamefika na wanashika doria. Kwa hivyo tutazidi kukita kambi na tutakujuza jinsi matokeo haya yatakuwa. Kwako Frida.
Asante sana mwanahabari wetu Ruth Samuel kutoka Nakuru katika kura ya mchujo ambayo inaendelea huko Mogotio.